Mimi natoa judgment kwamba mechi ya siku ile imeahirishwa kutokana na 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo mechi itarudiwa tena tarehe kadhaa. Sasa asiyekuja shauri lake. Umelisikia? Usinitolee macho na kuuliza.
Sawa bwana, kilicho
Mimi nasema sisi hatuchezi. Mimi naunga mkono viongozi. Kwanza watuambie, jamani, sisi katika uchunguzi wetu wa muda mrefu kumetokea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na hii ni taarifa ya bodi ya nini, kamati ya usalama. Umeona hiyo? Inazungumza kulikuwa na watu wanapigana, kuna watu walikuwa wamevunja vioo vya gari, kuna watu wamezuia gari, kuna watu wamefanya hivi.
Waje wasije, tajua hapo hapo.
Wasipokuja
Sheria sizipo, kauni sizipo. Hii sasa hii ndio haki halali hapa hii tarehe 15 hii. Hii usipokuja tu point 15 huu na kula chini.
Yanga anashuka daraja.
Sijui Yanga, si Simba, sijui hatujui. Lakini tarehe 15 ndio imepangwa. Hiyo ndio final. Tarehe 15 mwezi wa 6 mdao tayari mnyama ana ndoo ya nini ile ya shirikisho.
Labda kuna mambo ya kiintelligence.
Intelligence nini maana yake? Wewe unafungwa, umemuua mzee Chembela, unakwenda jela maisha au unanyongwa. Judgment hiyo. Umeona hiyo? Leo anakuambia kwamba wao wamepanga ligi. Sawa, wamepanga ligi chezo hiyo dabi. Kwa sababu wao wanataka hela, wanajipangia tu. Lakini kwanza watuambie kisa cha kuzuia mpira siku ile usichezwe nini? Wamekwambia kuna vigezo kibao. Hivyo vigezo kwa nini havitajwi? Kuna mtu alipelekwa pale kafa.
Taarifa hapa inasema
Bodi ya nini, yani kamati ya ulinzi Temeke ilizungumza kwamba pale kulikuwa na fujo ya hali ya juu. We walinzi watatu wa Dar es Salaam Young Africa wanaowataja wenyewe kwamba mabonsa wanaweza kuchukua askari 20. Wewe bana, acha bana, sikiza nikwambie. Hii ligi yetu sasa hivi ishakufa. Na mimi nakwambiaje, imekufa kwa sababu walowekwa kwenye bodi ya ligi hawana mawazo, hawana busara, hawakusoma. Umeona hiyo? Hakuna wanasheria. Kwa sababu mtu unapotoa judgment unatoa kabisa. Mimi natoa judgment kwamba mechi ya siku ile imeahirishwa kutokana na 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo mechi itarudiwa tena tarehe kadhaa. Sasa asiyekuja shauri lake. Umelisikia? Usinitolee macho na kuuliza. Wewe vipi?
sawa bana, sasa sawa Chembela, sasa
Wewe unasemaje wewe? Sio Chembela. Usiniulize maswali madogo madogo kama hayo.
kabla sijama kwako, taarifa imetoka bodi ya mchezo bwana, mchezo wenu na Simba ni tarehe 15 mwezi wa 6 saa 11 za jioni.
Umeona? Hatuchezi kwa sababu hawajatoa majibu. Sisi hatuchezi kwa sababu hawajatoa majibu. Kwa nini waliahirisha? Mimi nasema sisi hatuchezi.
Sawa bwana, kilicho
Mimi naunga mkono viongozi. Kwanza watuambie, jamani, sisi katika uchunguzi wetu wa muda mrefu kumetokea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na hii ni taarifa ya bodi ya nini, kamati ya usalama. Umeona hiyo? Inazungumza kulikuwa na watu wanapigana, kuna watu walikuwa wamevunja vioo vya gari, kuna watu wamezuia gari, kuna watu wamefanya hivi. Sasa kwa hiyo sisi tunapanga mechi ile inarudiwa tena tarehe kadhaa. Umeona, inarudiwa tena tarehe kadhaa. Huwezi kuja tu mtu keshakufa keshazikwa, wewe unakuja kusema dismiss case bana. Dismiss case wakati ndugu yangu mimi kafa. Akili wanayo wale? Warudi tena wakasome. Kuna watu wanarudi kusoma. Kuna watu wa Tanzania wanarudi tena shuleni, wakubwa na wana elimu, lakini wanarudi tena shuleni. Mwisho wa siku mimi nakwambia tutakuja kukipata kibano Tanzania kama tulichokipata Kenya. Mimi nipo hapa.
Sawa, huo ni hiyo ni kwa upande wa Chembela. Bana, sasa wanasema kwa sasa tarehe ya mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, Yanga dhidi ya Simba, kwa sababu Yanga ndio mwenyeji, kwamba tarehe imekwisha toka ni tarehe 15 mwezi wa 6 saa 11 za jioni, na kwamba mchezo huo kuanzia sasa hauna kipengele, ni kwamba labda kipengele uje nacho wewe Chembela, tarehe imekwisha toka. Bana, tulikuwa tunasubiri tarehe itoke. Tulikuwa tunasubiri tarehe ya dabi itoke. Sasa hiki ndio kwamba kilikuwa kinaumiza kichwa. Tarehe imetoka ni tarehe 15 mwezi wa 6 saa 11 za jioni. Sasa wanasema dabi haina kipengele, labda uje nacho wewe Chembela. Kwa mnacheza mchezo.
Nasema hivi, kama hawajasema sababu walioahirisha mechi, hatuchezi.
Wao wamesema kuna vitu kibao vimezungumziwa. Hakimu anapotaka kukuhukumu anakuambia 1 2 3 4 5 6 7 8. Jitetee kabla sijatoa hukumu.
Sawa, mimi nataka uchangie wewe hapo.
Uchangie nani?
Ngoja nimpe bwana Mike.
Mpe mic, lakini nakwambia hatuchezi mpaka watuambie tatizo nini.
Bana umemsikiza
Sio wanatupeleka juu kwa juu tu kama mizigo.
Bana pokea kipaza hicho, tuambie tarehe wewe umeiona ya mchezo wenu dhidi ya mahasimu zenu Yanga.
Kama mizigo.
Aha. Tuambie bwana, tarehe ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu. Maanake gumzo lilikuwa ni kusubiri tarehe ya dabi itapangwa ipangwe, tarehe imetoka. Wewe umepokeaje?
Mimi nilipokea kwa furaha tarehe kupangwa na
Yani una furaha?
na furaha tuliyafahamu haya tokea mapema
Kwa nini sasa una furaha? Kwamba
kwamba tarehe itapangwa kwa mujibu wa taarifa yao ya bodi ya ligi, kwamba wakasema kulingana na tatizo lililotokea siku ile pa tarehe 8, si ndio? Wao wenye mamlaka watatoa taarifa zote. Ya kwanza ni hii hapa ya kupangwa tarehe. Ya pili watatoa taarifa ya matukio, ofu iko wapi, si ndio? Na wao pia wamepewa muda wa kukaa kujifikiria. Kamati iliundwa ikikutana na waziri, majibu yapo, na wao wenyewe pia wameenda kasi na kule hajakaa na majibu yao wameletewa. Kwa hiyo hawa hana sababu yoyote ya kusema kwamba wao hatuchezi, watacheza tu. Wenye mamlaka TFF, ye mtoto hana jeuri hiyo ya kusema eti mechi isichezwe.
lakini Yanga si wana hoja lakini.
Hoja yao nayo akidhaifu. Hoja yao nayo dhaifu, ndio maana hata CAS umeona hiyo hoja haina mashiko.
Kwani wewe unafahamu hoja ya Yanga ni nini?
Hoja yao wao kwamba kwa nini bodi ya ligi ya mechi imeahirishwa na majibu. Wanataka kitu wao hawahoji. Vitu vingine watu kuhoji.
Kwa hiyo kwako hiyo sio hoja.
Sio hoja. Hata wao wenyewe Yanga wakaenda waifikirie, tumuhoji ule masheria wao kesi ngapi? Na pia tuhoji za Yanga kasi.
Kesi ngapi nini?
Na tuhoji. Mbona ana majibu mpaka leo yuko ndani yule nani? Yule masheria wao Mgongolwa si yupo? Mbona jiuzuru? Kwa hiyo taasisi usioji.
Mwanasheria wa Yanga Patrick Simon.
Si ndio hiyo?
Yeye ametoa taarifa yake juzi kwamba alishakaa nje muda mrefu sana, sio mwanasheria wa Yanga.
Huyu nani yule Mgongolwa? Mgongolwa ni nani?
Sio mwanasheria wa Yanga. Yanga hawajatutangazia kwamba huyu ndio mwanasheria wao mpya, hawajatangaza.
Mbona hawahoji? Ila huko nahoji. Huo ni wendawazimu.
Twende sasa kwenye mustakabali wa soka letu. Yanga wao wametoa taarifa yao jana, hawachezi na ndio msimamo wao.
Sisi tulijua taarifa yao.
Mlijua
Wao sisi tulijua taarifa yao kabla. Si ndio? Taarifa ya Yanga sisi tulijua tu inaanza taarifa ya Yanga then inakuja taarifa ya bodi ya ligi. Yaani wao tayari washajua nyakati. Kwa hiyo sisi hili swala sisi tumaliza kama tuna mpira. Mechi iko pale pale tarehe 16, waje wasije, tarehe 15.
tarehe 15
Waje wasije tajua hapo hapo.
wasipokuja
Sheria si zipo? Kauni si zipo? Hii ndio haki halali hapa hii tarehe 15 hii. Hii usipokuja tu point 15 huu na kula chini.
Yanga anashuka daraja.
Sijui Yanga si Simba sijui hatujui. Lakini tarehe 15 ndio imepangwa. Hiyo ndio final. Tarehe 15 mwezi wa 6 mdao tayari mnyama ana ndoo ya nini ile ya shirikisho.
Sawa bwana, mimi nataka nikuulize swali la mwisho kabla sijahamisha maiki. Bana, we kwa upande wako ukitazama hili sakata la Yanga unaona kabisa kwamba pamoja na wewe ni shabiki wa Simba, unaona Yanga hakuna sehemu wanahoja.
Ili sio sakata. Hivi vichekesho.
Yani vya hii na issue ya
Kama alivyoongea Mheshimiwa Karia, hizi sinema za Yanga sana wengi tu mpaka mashabiki wao.
za Yanga. Siku hizi wanacheza sinema.
Atucheze mna plate jezi nini na nini ovyo ovyo tu. Hii sio sakata na sio issue. Hii ni sinema kama tuongea Mheshimiwa Karia. Sio za wapi sinema hizi? Sio za Nigeria, sio za Kichina, sio za Kihindi hatujui.
Lakini kwa upande wako mtu tazame sasa, wao wanaulalamikia uongozi. Ukiuvua kidogo ushabiki wako ukaweka pembeni kama shabiki wa mnyama, unajaribu kuona kwamba labda shirikisho la soka pamoja na bodi ya ligi ya mpira wa Tanzania kuna mahala ina shida.
Sio malalamiko, haya manunguniko, wanataka wao lawama. Unajua kuna malalamiko na manunguniko.
Yanga watu wa lawama.
Lawama. Yaani wao lawama. Lao liwe lao, lisiwe kwa wengine. Miaka mitatu ubingwa. No way, story kabisa ubingwa wamechukua. Hamna lawama Wala nini.
Miaka mitatu iliyopita mabingwa wao
Wao mabingwa shirikisho FA
walikuwa walalamiki.
Alamiki, lakini haya sasa manunguniko. Bodi mbaya, kalia mbaya, sijui nini. Leo
Lakini wewe kwa upande wako, bodi ya ligi na TFF kwa ujumla kama shirikisho la mpira na waendeshaji wa ligi wenyewe kama bodi ya ligi, wewe kwa upande wako hakuna shida kama mdau wa michezo?
Sikatai, inaweza kawa shida mara ipo, si ndio?
Yani wewe kwa wewe unavyoona nazungumzia.
Sikatai kwa muono shida inaweza kuwa mara ipo, lakini shida kwa bodi ya ligi TFF sio ya Yanga.
Sawa, sasa kwenye hili sakata la Simba na Yanga kuna mahala wewe unaona kwamba
Hii imezidi. Sasa hili sio la Simba, mbona Simba mnaingiza? Hili la Yanga. Hili la Yanga sio la Simba. Simba msiwaingize. Simba wao barua yao ile pale imesikilizwa na ina hoja.
hawachezi.
Simba wao taarifa yao ukisoma haina shida yoyote.
Haipo
Ndio maana wenye mamlaka wakaamua mechi ya ilisho ya mnyama.
barua ya mnyama.
Si ndio? Hawa wengine manunguniko. Hata mtoto wako ndani nyumbani akiwa na manunguniko, sometimes unamwacha tu. Kila siku yeye lawama tu, manunguniko tu.
Kwa hiyo Yanga hawana jema.
Jema hawana. Sio jema tu. Hata wabebe. Kwani mara ngapi hapa? Wamepewa ufadhili wa timu 8.
Sawa bwana, mimi ngoja nikusomee nikukumbusha kidogo barua ya Simba ambayo wao walitoa usiku wa kuamkia mechi. Barua ya mnyama bana ilitoka taarifa kwa umma, ilikuwa ni usiku wa kuamkia mechi. Nazungumzia barua ilitoka usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8 na barua ilianza kwa taarifa kwa umma. Simba Sports Club imesikitishwa. Barua ilikuwa inasomeka: Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa Ligi Kuu NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa ni timu ngeni. Barua ikaendelea, wanasema kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 45 ya kanuni ya Ligi Kuu Bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kwa siku kabla ya mchezo kwa muda ambao umetajwa, na kwa makusudi kabisa Simba ilinyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Sasa ukisoma taarifa ya bodi ya ligi, kwenye taarifa hiyo waliotoa kuna sehemu walisema, hapa ndipo ambapo kidogo kuna baadhi ya watu wanapata kigugumizi. Kwenye taarifa ya bodi ya ligi ambayo walitoa wanasema Simba walifika uwanjani hawakuwasiliana na meneja wa uwanja wala kamishna wa mchezo kwamba wanakwenda Benjamin Mkapa kufanya mazoezi.
Yes. Sio kweli. Sio kweli.
Bodi ya ligi waliongopa.
Simba sio wauni kiasi hicho. Sio wauni kiasi hicho. Na hii nikwambie wazi. Simba walijua shida hii ipo mbele.
Nasema kidogo labda tuelewane kidogo, maana hapa tunatafuta ufumbuzi. Wewe unatazamwa na wengi kwamba Simba hii taarifa yao kama unavyoisoma, lakini bodi ya ligi kwenye maelezo yao, kwenye barua yao walioitoa, kuna sehemu walielekeza kwamba ni kweli Simba walifika uwanjani, lakini wamefika bila kutoa taarifa, kwa maana ya kwamba kama kanuni zinavyotaka uwasiliane na mwenyeji wa uwanja ambao ndio alikuwa mwenyeji Yanga, si ndio alikuwa mwenyeji wenu, kamishna wa mchezo au meneja wa uwanja, wote wawe wana taarifa kwamba wewe unakwenda kufanya mazoezi hapo.
Simba
Lakini mnyama bwana hakufanya hivyo, yeye alikwenda kimya kimya. Bodi ya ligi waliandika baadhi ya
hakuingia ndani, waliishia nje, si ndivyo? Si ndivyo? Hakuingia ndani.
nimesema umeelewa, lakini bodi ya ligi
Nimewaelewa. Si ndio? Nimewaelewa. Nani hawakuingia? Kama nyinyi sababu hamjapata ama taarifa yoyote, ishieni nje. Taratibu zilizofuatwa, si ndio? Wakaruhusiwa kuingia. Ndio haja wale
yani Simba walipotoka huko walikotoka bila kutoa taarifa paka Benjamin Mkapa, taarifa taratibu zikafuatwa.
Mkapa. Taratibu wanajua kwamba kuna mchezo wetu sisi kesho. Sababu pre-meeting ndio mechi inaanza pale.
Yani kwamba kuna hii taarifa ya bodi ya ligi kwamba hamkutoa taarifa wakati mnakwenda, kwamba kanuni zinataka umjulishe mwenyeji wako kwamba bwana nakuja kufanya mazoezi kwenye uwanja wako,
Sawa. Sawa. Sikutoa. Baada ya pale mimi kuingia ndani.
au kutoa. Alafu pia inabidi umjulishe meneja wa uwanja kwamba unakuja. Nikukumbushe meneja wa uwanja ndo anakaa na funguo ya uwanja.
Sawa sawa.
Lakini pia kamishna wa mechi yenu ya kesho anatakiwa ajue kwamba wewe unakwenda kutraining pale, hamkumpa taarifa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Baada
Meneja sasa
ya hapo taarifa alipata.
kwamba wenyeji wakasema hamtaruhusiwa kuingia kwa sababu hatuna taarifa kama mnakuja.
Achana na mwenyeji, si ndio? Wenye mamlaka sasa, mwenye mpira wao, si ndio? Taarifa baadaye wakapata. Ndani ya saa nzima, si ndio? Shughuli iliisha. Simba ingie ndani, fanyeni mazoezi, wahuni wale ndio haja sasa. Wahuni wale ndio haja na hizo fujo hizo. Si ndio? Mamlaka isharuhusu.
Yani kwamba Pamoja na kwamba kanuni zilikiukwa, kwamba kiutaratibu inabidi umpe taarifa mwenyeji wako kwamba bwana, mimi nakuja kutrain kwenye uwanja wako.
Yes.
Baada ya hapo mjulishe meneja wa uwanja na pia ni kamishna wa uwanja. Mfano, nitolee mfano, unaenda kwenye uwanja wa KMC. Kesho una mechi naye, lazima wajulishe KMC. Baada ya hapo mjulishe meneja wa uwanja, lakini pia kamishna ajue kwamba wewe unakwenda kutrain kwenye uwanja ambao ndio mtakaochezea mechi.
Na ndio maana sasa sitakataa.
Simba hakufanya hivyo kwenye taarifa ya bodi ya ligi.
Ndio maana mwisho hapa sasa, si ndio?
Mwisho, kwa mwisho
Mwisho hapa watu wale nini waita kamati ya ile mechi, si ndio? Baada ya kupiga taarifa yote ile pale ile, si ndio?
kamishna wa mchezo.
Naye pia alikuwepo, alihusishwa mwishoni hapa, si ndio? Wale ndio wametoa mechi yote
Yani baada ya kutokupewa taarifa kamishna mwanzo, baadaye akapewa taarifa.
taarifa na.
Wakati huo mko.